Katika fawaidi Sheikh Ibn Uthaymeen kwenye tafsiri yake akataja akasema, alfaidatu alkhamisa, alipokuwa taja zile faida kwenye aya hii, anna hadha alquran alkarima fihi dhikrun lilarab ay sharafun lahum wa fihi tadhkirun lahum. Akakusanya maana zote mbili kama kawaida yake nimesema, ni sharafu kwa Waarabu lakini pia ni ukumbusho kwao. Wasawfa tusalun, na punde mtaulizwa, kwa sababu alquranu hujjatun laka au alayka. Yoyote yule ambaye Qur'ani imemfikia itakuwa ni hujja ya kumtetea yeye au itakuwa ni hujja ya kumkandamiza yeye, kama ilivyokuja hadithi katika Sahih Muslim aliyopokea Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwenye hadithi ya Abu Malik al-Ash'ari. Hii Qur'ani ni hujjatun laka siku ya Kiyama, itakuja kuja kukutetea wewe au Qur'ani itakuja kukuangamiza wewe. Sawa? Hakuna jambo la tatu. Kwa hiyo vile utakavyotaamali na Qur'ani hapa duniani ndivyo itakavyokuja kwako akhira, siku ya Kiyama itakuwa ni hujjatun laka au alaika. Sasa wewe jifanye kama vile hamnazo hivi, eh? Lakini itakuja Qur'ani imma hujjatun laka au alaika. Sasa umetaamali nayo vipi? Umeijua Qur'ani? Umeisoma Qur'ani? Umeielewa Qur'ani? Umeizingatia Qur'ani? Umeifanyia kazi Qur'ani? Hiyo shauri yako.